Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji. Kwa majina yangu ninaitwa Rehema Kibona, ni mwalimu wa CWI Mazimbu EAGT Bonde la Baraka Morogoro, kanisa linalochungwa na Askofu Agneli Emikuti Mguruka. Niko hapa kwa ajili ya kipindi cha watoto. Mtakwenda kuona jinsi ambavyo tunakwenda kujifunza somo zuri sana, somo linalosema Mungu amlinda mtoto Musa. Wangapi wanalifurahia hilo somo? Hii ni hadithi nzuri sana, nikikusimulia utaipenda. Mtu mmoja alikuwa ni mtu wa Lawi, alioa binti wa Lawi, na yule binti wa Lawi alikuwa amemzaa mtoto wa kiume. Na wakati huo mfalme alitoa agizo kwamba watoto wa kiume wote wauawe. Sasa yule binti alipopata hizo taarifa, akamtunza mtoto wake ndani kwa muda wa miezi mitatu. Sasa baada ya ile miezi mitatu, yule mtoto akaonekana ni mkubwa, hawezi kufichwa tena. Akawaza moyoni mwake, akatengeneza kisafina ambacho hicho kisafina atamhifadhi yule mtoto. Akatengeneza kisafina, akakipaka lami ndani na nje. Akamchukua yule mtoto mzuri Musa, akamweka ndani ya kisafina. Akachukua kile kisafina, akakaenda kukificha mtoni. Siku moja binti Farao alikwenda kuoga mtoni. Alikuwa na vijakazi wake. Wale vijakazi wake walikuwa wakitembea tembea pembeni, na yeye alikuwa akioga. Wakati anaoga, akaona kisafina pembeni ya mto kinaelea ndani ya maji. Akawatuma wale vijakazi wake, hebu nendeni mkaniletee kile pale, sijui ni nini. Walipomletea kile kisafina, akafunua ndani. Baada ya kufunua ndani, akaona kumbe ndani ya kisafina kuna mtoto mzuri. Huku pembeni alikuwepo dada yake Musa, ambaye alikuwa anaangalia, je, ni nani atamchukua huyu mtoto? Alipomwona yule binti Farao amemchukua mtoto, akakimbia haraka sana. Akasema, je, nikakuitia mtu amnyonyeshe mtoto wako? Akasema ndio. Alivyokwenda akaenda kumuita mama yake, na mama yake akamnyonyesha mtoto Musa, na Musa akakua. Mama yake akapata neema ya kumnyonyesha mtoto Musa. Na baada ya kukua, yule binti Farao tunaona alimuita yule mtoto jina lake Musa. Akasema ni kwa sababu alimtoa majini, yaani alimtoa ndani ya maji. Kwa hiyo jina la Musa hapo tunaweza kuona kwamba maana ya jina lile ni majini, yaani kwa sababu alitolewa majini ndio maana aliitwa Musa. Hadithi yetu itaishia hapo. Sasa tunajifunza nini? Musa, Mungu alimlinda mtoto Musa. Bwana asifiwe. Kwa hapa tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwamba Mungu ni mlinzi. Ona jinsi ambavyo alimlinda mtoto Musa tangu akiwa tumboni mwa mama yake, akazaliwa salama, na baada ya kuzaliwa watoto wa kiume wote walikuwa wanawindwa wauawe. Lakini kwa uwezo wa Mungu, jinsi alivyokuwa na uwezo wa kulinda, akamlinda yule mtoto Musa ndani ya miezi mitatu, akafichwa. Baadaye akampa maarifa yule mama yake, na baada ya hapo mama yake akakitengeneza kisafina, akakaa ndani ya kisafina na akamtafuta mtu ambaye atamtunza. Kumbuka yule binti Farao alikuwa sio kabila la Musa, lakini alimpenda yule mtoto na akaamuru atunzwe. Ndani ya adui mle mle Mungu anamlinda, mle mle Mungu anamtunza. Baada ya kukua Musa akabakia katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tumejifunza somo gani? Tumejifunza Mungu anatulinda. Mungu alimlinda mtoto Musa akawa salama. Hivyo na sisi tumtegemee Mungu kwa sababu yeye ni mlinzi. Hatupaswi kuogopa kitu chochote kwa sababu Mungu ni mlinzi, anatulinda na Kwa salama. Kama tulivyoona kwa Musa alilindwa akawa salama kabisa. Hata sisi hatupaswi kuogopa kitu chochote, isipokuwa tunapaswa kumwomba Mungu. Huyu binti alimwomba Mungu amlinde mtoto wake, na ndio maana alitengeneza kisafina, akamsihi Mungu, ninamweka mtoto ndani ya kisafina, lakini ninaomba umlinde. Ndipo tunasoma kwamba Mungu alimlinda mtoto Musa akawa salama. Sasa watoto wazuri, kumbe Mungu ana uwezo wa kulinda mtu yeyote. Wangapi wanalindwa hapa na Mungu? Wangapi? Wote tunalindwa na Mungu eh? Mungu analinda tena vizuri. Ndio maana anatuepusha na ajali, ndio maana anatuepusha na magonjwa, kwa sababu Mungu ni mlinzi mkubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu kwa sababu ni mlinzi, kwa sababu yeye anatupenda, atatulinda, atatuepusha na ajali, atatuepusha na mitego mbalimbali. Sasa kulingana na hili somo, watoto wazuri, mimi nitakwenda kuuliza maswali. Wangapi wamelielewa hili somo? Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Na ni wangapi wamelifurahia somo? Safi sana, somo zuri. Je, Musa alikuwa kabila gani? Ehe, kaka hapo.
Mwebrania.
Unataja jina.
Kwa majina anaitwa Joshua, alikuwepo kabila la Mwebrania.
Musa alikuwa kabila la Mwebrania. Je, ni nani aliyemuona Musa mtoni, aliyekiona kisafina? Ehe. Ehe. Dada pale.
Kwa majina anaitwa Penina binti Farao.
Aliyekiona kisafina aliitwa binti Farao. Safi. Je, ni nani ambaye alimnyonyesha mtoto Musa? Ehe, kaka hapo.
Kwa majina anaitwa Elisha, aliyemnyonyesha mtoto Musa ni mama yake.
Ni mama yake ndio aliyemnyonyesha mtoto Musa. Ni nani alitoa ile kauli ya kwamba watoto wa kiume wote wauawe, watoto wa kiume wote wauawe? Ehe, kaka hapa.
Kwa majina naitwa Rianso.
Ni nani aliyetoa agizo la kwamba watoto wa kiume wote wauawe?
Mfalme Farao.
Mfalme Farao. Mpigieni makofi.
Yesu aokoa, ubarikiwe.
Sawa. Ni nani ambaye alienda kwa binti Farao ili amwambie amtafute mtu wa kumtunza mtoto wake? Ehe, dada.
Kwa majina naitwa Mary, ni dada yake na Musa.
Ni dada yake na Musa. Mpigieni makofi.
Yesu aokoa, ubarikiwe.
Ehe, nani anaweza kutuambia Musa? Ni nani anaweza kutuambia? Ehe, kaka hapa.
Maana kwa majina naitwa Baraka Damian, maana ya Musa ni maji.
Nani mwingine anaweza kutuambia maana ya jina Musa? Maana ya jina Musa. Ehe, dada hapa.
Kwa majina anaitwa Mary, maana yake ni ametolewa majini.
Ametolewa majini. Mpigieni makofi.
Yesu aokoa,
Safi sana watoto wazuri. Wangapi tena mmelifurahia somo hili jamani? Tuongeze tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Somo zuri sana hili. Safi. Sasa nitakwenda kuwauliza maswali. Nitakwenda kuwauliza maswali mengine ndani ya Biblia. Je, ni nani aliyempiga Goliath?
Musa. Kwa majina anaitwa Joshua, aliyempiga Goliati ni Daudi.
Ni Daudi. Mpigieni makofi.
Yesu aokoa,
Tukisema CWI manake nini? Tukisema CWI manake nini?
Chipukizi wa Injili.
Pigeni makofi.
Yesu aokoa, Efatha ubarikiwe.
Mwingine anaweza kutuambia maana CWI kwa sauti kabisa. Karibu kaka.
Maana ya CWI ni chipukizi wa Injili.
Safi sana, mpigieni makofi.
Yesu aokoa, Efatha ubarikiwe.
Na kuna mstari ambao tunasimamia kwenye hii idara yetu ya CWI. Nani anaweza kuisema? Karibu kaka hapo.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataifuata hata atapokuwa mzee.
Mwingine anaweza kutusaidia kwa uzuri kabisa bila kukosea. Tuambie mstari gani huo?
Kwa majina anaitwa Vicente Hamisi. Mithali sura ya 6 na mstari wa 22 nayo nasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Tuongeze makofi na vigelegele kwake. Nani anaweza kutuambia Yesu alifunga kwa siku ngapi?
Siku 40.
Wote tuseme.
Siku 40.
Safi sana, jipigieni makofi.
Yesu aokoa, watoto tubarikiwe.
Je, watoto wa Yakobo walikuwa wangapi?
Kwa majina naitwa Glorious Isaac Kazosi. Watoto wa Yakobo walikuwa 12.
Safi sana, mpigieni makofi.
Yesu aokoa, Yesu barikiwe.
Nataka jina la mtoto wa mwisho wa Yakobo. Mtoto wa mwisho.
Kwa majina naitwa Baraka John, mtoto wa mwisho ni Benyamini.
Mpigieni makofi.
Yesu aokoa, watoto barikiwe.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Sawa, nitauliza tena. Je, mtoto wa kwanza wa Yakobo aliitwa nani?
Mtoto wa kwanza Yakobo aliitwa Reubeni.
Mtoto wa kwanza aliitwa Reubeni. Sawa, mpigieni makofi.
Yesu aokoa, watoto barikiwe.
Mtoto wa Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, mtoto wa kijakazi na mtoto wa muungwana. Nataka mtu anitajie hayo majina ya hao watoto. Watoto wa Ibrahimu. Watoto wa Ibrahimu. Karibu dada.
Kwa majina anaitwa Joana Bazili Bamwiga. Mtoto wa muungwana aliitwa Isaka na mtoto wa kijakazi aliitwa Ismaili.
Pigieni makofi.
Yesu aokoa, Bwana ubarikiwe.
Basi siku ya leo watoto wazuri, tutaishia hapa. Tutaonana tena wiki ijayo mahali hapa hapa. Mungu awabariki sana. Shangilieni Yesu kwa makofi na vigelegele. Ameni. Ndugu mtazamaji, kama jinsi ambavyo umeona, tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali ndani ya Biblia. Tumejifunza hadithi iliyohusu Mungu amlinda mtoto Musa, lakini pia tumejibu baadhi ya maswali yanayohusiana na hilo somo na maswali mbalimbali ndani ya Biblia. Nikutakie usikilizaji mwema. Karibu tena kwa wakati mwingine utatusikiliza. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa kipindi kizuri cha Toto katika TV yetu nzuri hii ya Sibuka. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Jina langu ninaitwa Mwalimu Stella Mwakingili. Kama ambavyo tumekuwa pamoja katika vipindi vingine vilivyopita, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametujalia hata kuwa wazima mpaka kufika siku hii ya leo. Na ni leo ninatamani nikutie moyo wewe ambaye ni mzazi, kwa sababu ninapokea simu nyingi za wazazi ambao wanakuwa wanaonyesha kama vile hakuna kitu wanachofanya katika malezi ya watoto. Lakini mimi leo ninataka nikutie moyo na ninataka tujaribu kuangalia changamoto za malezi katika Biblia na namna ambavyo hawa wazazi katika Biblia walifanya. Kuna wale ambao watatutia moyo, watatujifunza kwa kushinda kwao, lakini kuna wazazi wengine ambao tutaona walipita na walishindwa katika malezi ya watoto. Kwa hiyo inawezekana wewe unapopitia katika hali hiyo ulionayo katika familia yako, sio kwamba wewe ni wa kwanza kupitia katika changamoto za malezi, lakini yuko Mungu ambaye atakusaidia kukufundisha na kukuelewesha namna ya kuenenda na kulea watoto wako vizuri. Na kabla sijaendelea, nataka kwenda kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamweka mtazamaji wangu huyu ambaye Mungu kwa wakati umemjalia Mungu kuweza kutazama kipindi hiki cha watoto. Ninamweka mikononi mwako Bwana Yesu. Ninaomba ukaseme naye na Roho yako Mtakatifu akapate kumhudumia kwa kadri ya uhitaji wa moyo wake. Ninaomba Mungu wa Israeli usimpungukie, ukawe pamoja naye ukimfunika kwa jina la Yesu. Nami ninajiweka mikononi mwako Mungu, nikaweze kusema siri zako kwa habari ya kulea watoto wetu, kwa habari ya kulea jamii yetu, ili kwamba Mungu ujipatie kizazi kilicho bora kinachokucha wewe. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba na kushukuru. Amen. Basi mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi, leo nataka tuangalie changamoto za malezi ya watoto katika familia kwa mifano ya Biblia. Nataka tupite kwa uhalisia. Wewe ambaye inawezekana umesoma kidogo Biblia au umesoma sana, lakini watoto nitakao kuwa nawafundisha siku ya leo, ninajua kabisa utakuwa unawafahamu. Na familia hizi nitakazokuwa nazizungumzia leo, ninajua kabisa unazifahamu. Kwa maana hiyo, tutakapokuwa tunapita tutakuwa tunatafakari hivi hawa watoto waliendaje, walifikia wapi? Unajua wakati mwingine ninakutana na watu wanauliza kwamba hivi haya mambo yanakuwaje? Sikiliza nikwambie mzazi, ninakwambia siku zote haujachelewa bado kwa habari ya kulea watoto wako. Mpendwa mtazamaji, haujachelewa kwa habari ya kulea watoto wako. Mungu anaweza kukubakizia watoto wako na wakakuwa vizuri. Nilifundisha wakati fulani, wakati wa Samsoni, ambaye pia na leo tunaenda kumwangalia. Nilifundisha somo linaloitwa nywele zinaenda kuota tena. Yaani huyu Samsoni ambaye alikuwa ameshindikana, bado inawezekana Mungu akampa neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa neema ya kukumbuka. Sasa nataka leo niingie kwa undani zaidi, kwa sababu wakati ule nilikuwa natoa tu kama mifano. Leo nataka tuangalie changamoto za malezi ya watoto katika Biblia. Na wenyewe tangu enzi za kina Adamu na Eva walipitia. Yawezekana hata watoto unawakumbuka, hata wale watoto wa kina Adamu na Eva wale wa kwanza walipitia changamoto, walilelewa vizuri, lakini baadaye unakuja kumwona kina Kaini, unaona kina Habili, yalitokea nini katika prosesi ile ile ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajifunza wewe kama mzazi kwamba wafundishe watoto wako kutoa sadaka. Yes, wanajua kwamba tunatakiwa kumtolea Mungu sadaka, lakini watoto hawa wakati wa utoaji wao sadaka, tunamuona mtoto mmoja anakuwa na hila na mtoto mwingine. Tunamwona mtoto mwingine anamuonea wivu mtoto mwingine. Kwa hiyo wazazi wengi wanaanza kujiuliza, sasa hiki kilichofundisha kilikuwa na maana gani? Kilikuwa na maana sana. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kuwaombea watoto wako. Ngoja leo tuione tu hii mifano. Na ninapokufundisha hivi, sikwambii kwamba sasa uanze kulea kimayai mayai, sikwambii sasa ni kawaida kulea vibaya vibaya. Bado unaweza kupambana, kwa sababu tutawaona pia watoto wa wengine kwenye Biblia walioshinda, ambao wazazi wao waliwafundisha njia zipasavyo na wala hawakuziacha mpaka watakapokuwa wazee. Lakini pia nimekutana na changamoto nyingi, wazazi wakiniambia kwa habari wa watoto hawa, watoto wa balehe. Sikiliza nikwambie, hawa watoto tutawaongelea kila siku, kwa sababu kimekuwa ni kilio cha wazazi wengi. Nilifundisha jinsi ya kulea watoto kulingana na umri wao. Nilikwambia hivi, mimba ni mtoto, lakini unapolea huyu mtoto wa mimba ni tofauti wa mwaka mmoja. Hata mtoto wa miaka 5 ni mtoto, mtoto wa miaka 12 naye ni mtoto. Wewe ambaye bado una mtoto wa miaka 18 na yeye ni mtoto. Nilikwambia mpaka watoto wa miaka 25 bado ni mtoto, kama bado anakaa kwenye nyumba yako. Sasa kuna watoto wana changamoto, wakishafikia balehe hawa watoto, mzazi kama unanitazama hapo na bado hukupitia hili somo, Niseme tu kama unaweza ukawa hata na WhatsApp au unaweza kuingia mitandao ya kijamii, ninaomba ukalitafute hili somo. Kama umeshindwa kabisa, tafuta vitabu. Kuna vitabu vimeandikwa ambavyo wala sio bei kubwa sana. Unajua wakati mwingine hivi vitu hatufanyi kama biashara, kwa sababu kwa kitabu kama hiki kikupa kwa ajili ya 2000, hujue habari za watoto wako sio jambo dogo wala sio jambo kubwa, inategemea na vile unavyochukulia. Hata kama sio hiki, tafuta vitabu vingine vya waandishi walivyoviandika, kwa sababu kilio cha wazazi wengi ni kwenye hawa watoto walio kwenye umri wa balehe. Mtoto umri wa balehe nilikwambia, na hawa ndio nitakaoongelea leo. Nilikwambia hawa wa balehe kuanzia miaka 12 mpaka 17. Alafu nilikutoa tena watoto wa miaka 18 nikakupeleka mpaka miaka 25. Watoto wenye ndoto kubwa, watoto ambao yani ukimuuliza mtoto wako unakuwa nani akiwa mdogo anaweza akakwambia dokta. Akiongezeka kidogo akifika la 4 anaangalia madaktari sasa, kwanza kuangalia wale watu waliokufa, anaachana nao tena. Anatoka kidogo tena anakuja kugundua maskari wanaheshimiwa. Kakifika 12 tena ukija kumuuliza sema anataka kuwa afande. Ukikaa kidogo anajua mzazi huaga atoagi hela, lakini kitoka shuleni akirudi makonda ana hela. Anafika form 4 unamuuliza anataka kuwa nani, anakuambia anataka kuwa konda. Kwa hiyo wewe mzazi unaanza kuvurugwa. Sasa mtoto tangu aliposema niwe daktari mpaka leo ameishia konda, ameshikia, yani ana vitu vinavyomchanganya. Sasa wazazi wengi wanakuja kuwaza, watoto wengine wanakuja kuulizwa shuleni, unataka kuwa nani? Ghafla tu anaanza kusema nataka kuwa mwalimu. Ukimuuliza kwa nini, anasema niwe nachapa watu. Sasa unajaribu kufikiria huyu mtoto, yani hii hobi ya kuchapa watu imetoka wapi? Inaanza kumuumiza mzazi, inaanza kumtia hofu kwamba hivi mtoto huyu amepata kitu gani? Lakini hawa watoto wala sio tatizo. Hawa watoto wa balehe nilikwambia ni watoto na wanatakiwa kutandikwa. Lakini watoto hawa wa balehe ni watu wazima wenzio, kwa sababu wana hisia kama za kwako. Kwa hiyo ule unatakiwa mfundishe ushindi wa zinaa. Usipomfundisha ushindi dhidi ya zinaa, wazazi msizuge. Ushindi dhidi ya zinaa, wafundishe watoto wenu anashindaje, kwa sababu hicho kitu kinakuja naturally. Anashindaje? Hata usimwambie hajifanyishe, anakuwa shangaa, hawezi kujifanyisha. Lakini huwa ninawaambia vijana, usije ukafikiri vijana wote ni wazinzi huku duniani au ni makahaba. Kuna walioshinda hiyo zinaa. Kwa hiyo wafundishe walioshinda, wafundishe kina Samueli walioshinda, wafundishe kina Daudi walioshinda. Kwa nini unataka umtolee mifano ya kina Samsoni walioshindwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unadili nao, kama unamjua Mungu, ninakushauri uwe na maombi ya kutosha. Kuna wakati nilifundisha, kuna vitu vitatu unavyotakiwa kuvifanya vya msingi katika malezi ya watoto. Ni lazima ujifunze kufundisha. Yaani mdomo wako usinyamaze, usiache kuongea. Yaani wewe ongea, ongea. Yaani wakati mwingine tena watoto wa umri wa balehe huwa hawapendagi hata kufokewa. Ukimfokea anasema, maza unazingua. Yaani juzi alikuwa anakuita baba, kesho atakuita dadi, kesho kuta kibale anakuita mshua. Yaani ndio maneno yanavyobadilika. Leo unakuwa mama, kesho unakuwa maza, kesho unaitwa bi mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu ana vitu, yani anavyoanza kubadilika, ana vitu pia anavyokuwa na yeye anavifanya. Yaani viko kwenye mazingira, rafiki zake wamemzunguka, TV inamzunguka. Wakati nafundisha kulinda ufahamu wa mtoto, nilikuelekeza namna ambavyo hata TV inaweza kumfundisha. Wewe unaona kama vile mzazi hutaki kuwa role model, hutaki kuwa, yani hutaki mtoto akuelewe, sijui nisemeje. Yaani hutaki mtu akufurahie wewe. Unataka mtoto awaone watu wengine, kwa sababu huu umri wa balehe nikwambia unaangalia watu wanaofurahisha. Sasa leo nataka tuwaangalie hawa wazazi. Hawa wazazi utanikubalia walikuwa ni watumishi wa Mungu. Na mtu wa kwanza ninataka tujaribu kumwangalia anaitwa Absalom. Absalom ni mtoto wa Daudi, Daudi aliyekuwa mfalme. Absalom alikuwa miongoni mwa watoto wa Daudi waliokuwa Daudi ambaye alikuwa ni mfalme. Leo nataka tuiangalie matukio mawili ya Absalom. Yaani bonge la matukio. Yaani tukio kalipanga kweli. Tukio la kwanza alimuua mdogo wake anaitwa Amnoni. Utaliona namna, ninataka uangalie sasa namna ya malezi wakati wote wa mchakato Absalom akitaka kumuua Amnoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini tuko pamoja. Alimuua Amnoni. Absalom Alipata kisasi cha kumuua Amnoni kwa sababu Amnoni alibaka dada yake aliyekuwa anaitwa Tamari. Alimbaka dada yake aliyekuwa anaitwa Tamari. Kwa hiyo baada ya kumbaka dada yake aliyekuwa anaitwa Tamari, akatunza kile kisasi kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Alitunza kwa muda wa miaka 2. Alishajua nitampata tu Amnoni. Alishajua huyu kuna mahali nitamkomesha. Unajaribu kufikiria, una watoto wawili katika familia. Ngoja nitakwambia. Lakini Daudi yeye alikuwa mtumishi wa Mungu kama tunavyomjua, very giant person, mwenye imani, aliyempenda Mungu Daudi. Daudi ndio yule yule aliyemuua Goliati. Kwa hiyo katika maisha yake ya utoto Daudi akiwa kama baba alimwishia Mungu, alijua vita tangu jana. Kwa hiyo ndio maana utaona hapa leo nataka nikufundishe hata Absalom tukio lake la pili alimpindua baba yake. Alijaribu kumpindua baba yake. Kwa hiyo kama Daudi alivyokuwa jasiri, alivyokuwa shujaa, lazima alifurahia kutokea mtoto shujaa na jasiri kama Absalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo kuna wewe mchungaji unayetamani watoto wako wawe wachungaji, wewe ambaye ni askofu unatamani watoto wako wawe maaskofu, wainjilisti, wachungaji, wafanya biashara, nyie wakurugenzi mnatamani. No watu hata kwenye system ya nchi yetu ya Tanzania kuna wazazi walikuwa mawaziri na watoto wao sasa hivi ni mawaziri. Kuna wazazi walikuwa marais na watoto wao ni marais. Kwa hiyo ni rahisi sana mzazi kupata ndoto kubwa za mtoto wake kuwa kama yeye kwa kile ambacho naye alikuwa anapitia. Lakini sasa ukiangalia huyu mtoto aliyelelewa vizuri Absalom. Absalom alilelewa mambo mawili ya msingi makubwa. Absalom alijua mitego na mipango mikakati ya kuweza kufanya jambo na likatukia. Ana uwezo wa kufanya jambo na likatukia, na yalikuwa yanatukia. Sasa unamwona shetani alikopita. Ndio maana nataka nikulete sasa kwenye changamoto za malezi ya watoto. Yale yale ambayo baba yake alimfundisha ndio ambayo shetani ametia mguu, anataka kupita humo humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Absalom alimuua Amnoni. Baada ya Amnoni kumbaka Tamari. Mara nyingi nimefundisha habari ya hii Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Soma tena hiyo hiyo Samueli wa pili sura ya 13 nena mstari wa 20 mpaka wa 23. Leo nina maandiko mengi lakini mengi nitakuwa siyasome. Nenda mpaka 28. Utaenda mpaka kufika kule 36. Kwa hiyo utagundua pale kuna tukio la kwanza kabisa Amnoni, yani ukisoma habari za Amnoni, vijana huwa tunaongea nao. Amejikalia zake tu akaanza, yani karoka zinaka kaanza. Sio alikaa kizembezembe, inawezekana angekuwa sehemu ambayo ni vitani au anafanya kazi, inawezekana hata ile wazo la zinaa lisingekuja. Anasema tu namtamani umbu langu Tamari. Anamtamanije dada yake? Maana hiyo ni familia. Absalom alikuwa mama mwingine, Amnoni alikuwa ni mama wa mwingine, Tamari alikuwa ni mdogo wake Absalom. Kwa hiyo kwenye familia ya Daudi kama ni kuishi walikuwa nakaa nyumba moja. Sijui kama unataka unanielewa hapo. Kwa hiyo tunaanza kumwaza Amnoni alianzaje kumtamani dada yake, na mpango ule kausome pale kwenye ile Samueli, mpaka anatokea rafiki yake Yonadabu anamwambia, kwa nini unasononeka Amnoni? Niambie habari zako. Akachonga mchongo pale. Kwa Aminadabu akachonga mchongo, jifanye mgonjwa, mwambie baba yako aje Tamari anipikie mkate, afu akija kule unaweza kambaka. Liamnoni likaa halina akili, akachukua hiyo siri. Wakati huo Absalom yuko zake huko, kama alikuwa vitani, kama alikuwa nakata manyoya, kama alikuwa na kazi zingine, mpango kapangwa vizuri sana. Ninachokuja kukiangalia hapa, ambacho tutakuja kukiangalia, wakati anamhudumia kaka yake Amnoni, tena akiwa anamhudumia kwa upendo mtoto wa mama mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mama mwingine akaanza kupata vishawishi vya kutaka kumbaka dada yake. Ndio maana tunatakiwa kuwaombea watoto wetu, tunatakiwa kuwaweka mikononi mwa Mungu watoto wetu. Wanaanzaje kutamaniana? Wanaanzaje kutamaniana?
Mfalme analia baada ya hili tukio. Lakini unajua, mimi nataka uyaone haya matukio kwa namna hii. Wakati Absalom, wakati Tamari alipobakwa akiwa ni mwanamwali, akamwambia usinifukuze, lakini Biblia inasema Amnoni alimchukia Tamari machukio makubwa kuliko yale ya mwanzo. Unaona, chuki imeingia kwenye familia. Akatoka nje, amefukuzwa na walinzi, akaanza kulia, ameshika mikono kichwani. Ndipo kaka yake Absalom anamuona. Sasa kule Israeli kulikuwa na nyumba za mabikira na nyumba zisizo na mabikira. Anamuona dada yake anatoka ile nyumba ambayo anakaa wanawali, anaelekea nyumba ambayo sio wanawali. Kwa Israeli ilikuwa ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona katika Biblia mtu alikuwa akiolewa anatakiwa atoe taarifa, amemkuta ni mwanamwali au sio mwanamwali, ili kama sio mwanamwali arudishwe nyumbani. Sasa sijui wangerudishwa wangapi kwa miaka hii, maana tunaongea na vijana mpaka utachanganyikiwa. Kwa hiyo matukio ambayo yanatokea hapa, Absalom anaweka hila ya kutaka kumuua Amnoni. Hiyo ni familia moja. Miaka miwili amekana hiyo siri. Tunauona hii familia tena, Tamari amebakwa na kaka yake. Sijui ilikuwaje kwa mama huyu na mama huyu walivyokuwa wanasalimiana. Sijui unaweza ukakaa hapo katikati ukamuona Daudi alikuwa anafanyaje. Akaamua kutengeneza jambo ambalo atampata Amnoni. Akatengeneza sherehe ambayo Amnoni atalewa tu. Baada ya kulewa alijua tu nitamuua. Kwa hiyo alijaa hasira moyoni mwake, alijua tu nitampata. Kwa hiyo akahakikisha huyu Amnoni anahudhuria ile sherehe. Alipofika kule akamnywesha pombe akalewa. Alipolewa Absalom akatuma tu watumishi, muweni huyo Amnoni. Wakamua, ikaisha. Ukisoma huko mbele, Daudi alichoishia ni kulia sana. Huyu ni Daudi, akaishia kulia sana kwa sababu hakutarajia watoto wake wangeuana, hakutarajia watoto wake wangefikia huko. Lakini kitu kingine ninachokukwambia, mambo mawili ambayo mzazi uyaangalie. Wakati Amnoni anapanga mpango wa kwenda kumbaka Tamari, alimwomba ruhusa baba yake, akamwambia, baba, namuomba Tamari aje kunipikia chapati kwa sababu mimi naumwa. Na Daudi ndo aliyetoa ruhusa kwamba Tamari, nenda kamhudumie kaka yake. Unawaona, kuna wakati nilikwambia hivi kwenye dondoo zangu zile 10, usimwamini mtoto wako kwa habari ya tabia yake unapokuwa naye, msubirie wakati wewe haupo ndo utajua. Lakini wazazi wengi wamekuwa hawataki kusikia habari mbaya za watoto wao, hawataki kusikia, yani sijui mtoto wake amesema, anaambiwa kabisa mtoto wako huyu bwana, mbona kama huyu mtoto wako wa kiume mchani akiwa anatembea anakatika, kwanza inatisha, anakatika mpaka unakuja kugundua amekuwa shoga. Mwambie bwana, mtoto wako huyu huwa anapaka nani lip shine mdomoni huku kuna vitu anapaka, huyu mtoto wa kiume, huyu mtoto wako, huyu binti yako bwana ana sketi mbili, moja anatoka nayo nyumbani ndefu, nyingine anapita kwa rafiki yake anavaa fupi. Kwa hiyo shuleni ana fupi, lakini nyumbani ametoka na sketi ndefu. Sijui kama mmewahi kukutana nayo mazingira, lakini mzazi hawezi kukubali. Yaani nakuhakikishia hawezi kukubali, hawezi kukubali, kwa sababu wanaigiza wanapokuwa kwa baba zao, wanaigiza wanapokuwa kwa mama zao. Huyu Amnoni ndo aliyeenda kuomba kwamba baba, naomba Tamari aje anipikie chapati, naumwa. Daudi ndo aliyetoa kibali. Kitu hicho hicho alifanya Absalom wakati anapoenda kumuua Amnoni, alimdanganya akasema, baba, naomba niende na ndugu yangu tukakate manyoya. Daudi ndo aliyetoa ruhusa. Huyo huyo Daudi tena akaingia mtegoni huko akamuua ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopitia wewe changamoto za malezi ya watoto, ujue kuna watu waliokutangulia nyuma, aidha walishinda au walishindwa. Wewe unatakiwa kulea. Tena umepata neema ya kujifunza. Wengine hawajapata hata neema ya kujifunza hata jinsi ya kulea watoto. Sisi ambao tumepata hii neema ya kujifunza, hata kama ulikuwa unapita kwenye TV yako mara ghafla tu umefungua hii channel, tafadhali ninaomba uwalee watoto wako. Watoto wako ndo hazina yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walifanya ni watoto watiifu kwa baba yao, lakini kinyume chake walimlewesha yule mtumishi wakamuua. Kinyume chake huyu Amnoni akambaka nani?
Dada yake. Baada ya Absalom kumua Amnoni alikimbia. Kwa hiyo kuna matukio hapo tunayaona yaliyotukia kwenye hii familia, yaliyovuruga familia, yani bila kupepesa macho. Watoto wanaanza kutamaniana kimapenzi, hilo ni tatizo kwenye familia. Lakini najaribu kufikiria, unajua kaka roho kakutamani haka, nilikuwa najaribu kuangalia Amnoni anapoanza kutamani tamani, sio alikuwa wapi? Ndio vitabia fulani hivi vya Daudi baba yake alivyomuua yule mke wa askari mpaka akaja kuzaa naye. Inawezekana ndio maana kuna wakati fulani nilikuwa nasema kuna vitabia fulani hivi vya watoto wenu, msiwe wakali sana wazazi. Na wewe huwa unajikumbuka ulivyokuwa mdogo ulikuwaje kuwaje? Yaani unakuta kuna katoto kadokozi ndani. Hebu kumbuka hivi nyama za mama yako wewe ulikuwa unafanyaje? Vingine ukiviona wewe muombe tu Mungu kemea. Alileta mambo mabaya kwenye familia. Ni sawa, tunamuona Absalom kama ndiye aliyeleta shida. Watoto wakaanza kutamaniana. Aliacha kwenda jeshini Daudi, akaanza kutamani mke wa mtu. Amekaa tu, yani yeye ndio biashara zake. Na Amnoni naye tunamuona anafanya katabia kale kale kaubakaji. Lakini ngoja tumwache mzazi leo. Lakini watoto wanaanza kufanyiana hila za kubakana na kuuana. Kwa muda wa miaka miwili Absalom imeandikwa hakumtendea vema ndugu yake wala kuongea naye vizuri. Kwa ina maana Tamari naye sidhani kama aliendelea kuongea na Amnoni. Sidhani, yani kulikuwa na mtafaruku kwenye hiyo familia. Watoto wanaanza kuingiza. Watoto tunaona pia watoto wanaigiza kama wanyenyekevu, kuomba kibali kwenye kila kitu wanachofanya. Yaani kama naomba ruhusa hivi, lakini kinyume chake wote tunaona kanajifanya kanaenda kanisani, kumbe huku njiani kanafanya uzinzi. Mpaka unatamani mwambie hivi, jamani, watoto wangu waache kwenda kanisani. Kuna hawa wakubwa kabisa, naomba kwenda kwenye vijana, naomba kwenda kwaya, naomba kwenda praise. Njiani huwa anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee kufundisha. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kufundisha. Kwenye vile vitu vyangu vitatu tunavyosema, endelea kufundisha, endelea kuomba, endelea kuwekea sadaka, toa sadaka kwa watoto wako, waweke wakfu kwa Mungu. Lakini pia nilichokiona, lazima kulikuwa na tafaruku la wanandoa. Wanandoa wanafarakana. Hivi jaribu kufikiria mke mdogo na mke mkubwa wa Daudi ilikuwaje? Huyu kambaka mtoto wake, huyu mwingine kabakwa. Hivi tunaendelea kusalimiana. Bwana sifiwe. Yaani wewe umembakia binti yangu, huyu mwingine ameuawa. Yaani ndo mfarakano kabisa. Hawajaandika tu, unajua Biblia ingekuwa nene sana. Wameamua tu stori zingine watu wache. Zingine tunajaribu kuimagine, zingine Roho Mtakatifu anakufundisha hivi ilikuwaje kwenye hii familia ya Daudi. Hivi Daudi alikaaje chini kuongea na mke huyu na mke huyu kuhusiana na hii tatizo. Lakini pia tunamwona binti Tamari anaondolewa usichana wake. Daudi anawakosa watoto wake wawili. Anawakosa watoto wake wawili. Absalom anaondoka lakini yuko mbali. Lakini Amnoni ndo amekufa kabisa. Na heshima pia ya mtoto wake ambaye ni binti yake iliyokuwa ni fahari ya kila mzazi katika Israeli inakosekana. Lakini pia amani ya familia mpaka hapo ilikuwa imeshaondoka, kwa sababu mmoja ameshamchokoza mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jaribu kutafakari tu, yaani ingekuwaje? Tamari amebakwa. Hivi msiba wa Amnoni ulikuwaje? Ulikuwa pale pale kwa Daudi. Makaburini ilikuwaje? Tamari alijisikiaje? Absalom hayupo. Wakati wa miaka ile miwili ambayo Absalom alikuwa anapanga kumfanyia vibaya kaka yake, ilikuwaje? Yaani kwa kweli Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema leo nataka kukutia moyo, nataka kuongea na wewe. Malezi yanamhitaji Mungu. Malezi yanamhitaji Mungu. Ya, tunamhitaji Mungu sana. Kwa ajili ya watoto wetu hawa Mungu ametupa kama zawadi. Wewe umewazaa, wewe unawalea wewe. Nilikwambia waachilie hao watoto wako kutoka kwako na kuwa sio watoto. Kama mtu ameoa na kuolewa, sitamgusa hata katika nyumba yangu. Kama mtu ameoa na kuolewa, ameoa vizuri, ameoa vibaya, anajijua yeye, sitamgusa. Lakini ni kijana, ni binti, bado yuko chini ya himaya yangu, atafuata mafundisho ya kitumishi, atafuata mafundisho ya vijana kama vijana wengine, atakengeuka mwenyewe akitaka. Lakini wewe mzazi mfundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukio lingine la Absalom alilolifanya, Ni kupanga mkakati wa kumpindua baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipanga mkakati wa kumpindua baba yake. Samueli wa pili ile sura ya 15. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza nitaenda mpaka ule wa 7. Naweza nikawa ninarukaruka. Samueli wa pili. Absalom, ikawa baada ya hayo Absalom akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio. Tena Absalom huondoka asubuhi. Mpango mzima wa kumpindua baba yake tunauona pale kwenye ule mstari wa pili. Absalom huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yoyote anayekuwa na neno au yoyote anayekuwa na shida lilokuwa na hali ya budi ambayo lilikuwa linatakiwa liende kwa mfalme. Hapa sasa naanza kusoma lakini kwa kuitafasiri zaidi, lihukumiwe. Absalomu humwita huyo mtu kwake na kumuuliza, wewe u nani na mji gani? Yaani watu walio na shida wanataka kwenda kwa mfalme. Ngoja utasoma hapo Wafalme wa pili, sorry, Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Lakini mimi nataka kusoma mstari ule wa 4. Tena Absalom husema pale ule mstari wa kwanza, Absalom yule yule aliyemuua Amnoni sasa ameshakuwa kijana, ameshakuwa jemedari, yaani ameshakuwa mpambanaji wa vita huko alikokuwa ametorokea. Sasa ndo amerudi baada ya miaka 3. Bila shaka Daudi alisema afadhali hata mwanangu amerudi. Labda sasa ameshakuwa mzee, anajua sasa anapumzika. Lakini yeye alikuwa anaamka mapema asubuhi, anasimama karibu na lango la kuelekea kwa mfalme ili aweze kukutana na wale watu wanaoenda kwa baba yake. Akaona ile nafasi ya baba yake ni nzuri sana, akatamani wale watu wanaomnyenyekea baba yake. Kwa hiyo alichofanya akawa anaenda, ule mstari anasema, ule mstari wa kwanza anasema, mstari ule wa pili anasema, anasema Absalom humwita huyo mtu kwake na kumuuliza, wewe unani na wa mji gani? Naye anasema mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani. Anataja. Mstari wa 3, naye Absalom humwambia, tazama, maneno yako ni maneno yenye hekima, lakini hapana mtu anayeingizwa kwa mfalme na kukusikiliza. Yaani mfalme hawezi kusikiliza. Yaani ukisema mfalme inawezekana uelewi. Yaani kama mtoto wako akwambia, baba sio kitu, mama hamna kitu, wewe ngoja tu mimi nikusikilize mimi. Kwa hiyo watu wakawa wanaenda kwa Absalom, na yeye Absalom sasa wakishaenda alikuwa yani sijui anawapetipeti niseme, anawaita, anawasifia, anawanyenyekea, anawashika mikono, anawabusu. Yani kalikuwa na hila, yani roho hii Absalom kwa kweli alikuwa, yani kama ingekuwa kizazi kizima, yani Lusifa alikuwa amemkalia kichwani kabisa. Yani mpango aliotaka kufanya kwa babake ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo akaanza kuwafanya watu wanampenda yeye. Mstari wa 4 ndio anasema Absalomu anajisemea kikaa. Anasema laiti mimi ningekuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu nimpatie haki. Pale juu si alishasema hata mfalme hawezi kutoa kitu. Wazazi wangapi wamekutana na maneno kama haya? Wanakuja kugundua, wanasema baba sio kitu, baba hamna kitu. Mtoto ameamua. Wazazi wangapi leo tumesikia umejijengea kanyumba kako ndio unataka kupumzika, unasikia mtoto wanakuwinda. Umefanya kazi zako, umekaribia kustafu, wanajua kabisa kuna mafao benki, wanawaza hivi baba anakufa lini? Anakufa lini jamani, hizi hela tubaki nazo. Ndio watoto walioko kwenye kizazi hiki. Lakini nilikwambia ni tarajio la kila mzazi watoto wake baada ya kuzeeka wamjengee nyumba, baada ya kuzeeka wamtunze. Hebu tulee hawa watoto, hii roho ishughulikie mapema. Kadri unavyoiona inasumbua ishughulikie. Ngoja nifupishe hii hadithi, ni ndefu. Nataka uone tu haya matukio ambayo mzazi mwenzetu Daudi alipitia. Akaenda Hebron, watu wakaanza kushangilia. Daudi aliposikia Kwamba mioyo ya watu wake wote inashikamana na Absalom. Hakujua. Ulikuwa wapi mzazi? Alikuwa wapi Daudi wakati wote huu? Yaani najua hatumlaumu Daudi, tunajaribu kufikiria mpaka miaka 4 hii yote Daudi alikuwa wapi? Daudi alikuwa wapi wakati mtoto wake anafanya haya mambo? Kwa kweli tunajifunza tuwe makini na watoto wetu, lakini pia mpaka watu wanakuja wanamwambia Daudi alikimbia. Unajua aliwaambiaje? Hatuwezi kupona. Alimjua baba, alimjua mtoto wake, alishajua kuna nguvu kubwa amewekeza kwa mtoto wake, alishajua maarifa aliyowekeza kwa mtoto wake, alishajua nguvu ya mtoto wake. Ndio ambao kitu ambacho tunatamani wazazi tuweze kuvuna tunapopanda. Kwa nini kwenye hazina zetu shetani atie mkono huko? Tunajua huyu mtoto wangu nilimlea kuwa mtumishi wa Mungu, leo unashangaa kajiunga Freemason, nguvu ile ile ya kutabiri, mara kaenda kwa manabii, mpaka kaenda Nigeria anatafuta nguvu. Kwa hiyo yeye alivyolelewa hiyo hiyo Sunday school yako, amekuwa mtu mzima kidogo, anachepuka, anaelekea kusikofaa. Inaumiza sana. Lakini katika yote tunajifunza Daudi lazima aliwekeza vitu kwa mtoto wake, alimfahamu zaidi. Lakini matukio kama haya, unajua kilimpata nini? Baada ya Absalom kufanya mchakato wote wa kumpindua baba yake, Daudi aliacha wake zake wote, alikimbia. Tena alikimbia na watu, nchi nzima ikalia. Samueli wa pili 15 mstari wa 16, akakimbia. Samueli wa pili sura 15 soma pale 23, watu wakalia. Samueli wa pili 15 soma 24 na 25. Daudi analiacha mpaka sanduku la Mungu. Unasahau ibada, unashindwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alilia, akakimbia kichwa wazi, alikimbia hana viatu. Baada ya vita zote kati ya Daudi na baba yake zilizopiganwa na mtu na mtoto wake, alikuwa anajaribu kutaka kuona labda mtoto wake atajifunza, lakini bado Absalom aliendelea kupambana na baba yake. Bado hakugundua kwamba yule ni baba yake mzazi, wala sio baba yake sijui wa nini. Mpaka inafikia mwisho, Absalom anatafuta farasi anayekimbia, anakimbia msituni, matawi yanamshika kichwa chake mpaka anabaki ananing'inia, wanammaliza kule msituni, anakufa. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Ukisoma ile Wafalme wa Pili sura ile ya 15, unaona namna ambavyo ilivyokuwa, lakini unaona bado Daudi anasema mtendeeni yule kijana kwa upole kwa ajili yangu, lakini hakujua kwamba Absalom tayari ameshakufa. Hebu rudi sasa, ndo ninapokuja kufundisha lile tunda la uvumilivu na upendo wa ndani. Daudi tunajifunza. Kuna wazazi leo mtoto wako amefanya sijui kosa gani, umemnyung'unya, yani umemfanya sijui anadokoa tu sijui pipi sijui kalamba sukari, kipigo chake utafikiri sijui amekupindua ufalme. Uvumilivu wakati wote huu anavumilia, aliona ni bora yeye atoke, labda nitamuokoa. Kumbuka alishaweka hazina nyingi kwa huyu mtoto wake, kwa alikuwa na watoto wake wazuri. Sasa hivi tungekuwa tunasoma watoto wakubwa wenye mambo makubwa, Sulemani na Absalom, lakini bahati mbaya tunaona kuona hapa Absalom anafariki au anauliwa. Alilia sana Absalom, alisema nitengeeni, hata kama mnapigana, ninaomba mniachie Absalom. Wewe mtoto wako angekufanyia hivyo ungefanyaje? Ni jambo gumu sana, yaani hata huwezi kupata picha. Lakini tunachomshukuru Mungu, tunajifunza kwa ndugu yetu Daudi namna ambavyo alimpenda mtoto wake hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetumia muda mwingi sana kumwelezea Absalom, lakini ninachokitaka kukiona kwamba hawa watoto sio kwamba hawakulelewa, walilelewa kabisa, walifundishwa, lakini kuna mahali shetani akipata nafasi anaingia na anakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumwangalie mtoto mwingine, tumwangalie Samsoni. Nitamzungumzia kwa ufupi kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikifundisha Samsoni. Huwa ninawaambia wengine wasema labda hawa watoto wengine walikuwa wakubwa, lakini Samsoni alichaguliwa kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mnadhiri wa Mungu tangu akiwa tumboni. Waamuzi 14 mstari wa kwanza hadi wa 10. Unaona Samsoni Anaendelea kukua mpaka anataka kwanza kuoa. Nimefundisha mambo mengi sana hapa, lakini Samsoni ukifika hapa anaoa nje ya utaratibu. Jamani, ni huyu huyu Samsoni Manoa, ni huyu huyu mama yake alimsikia malaika kabisa anasema usile hiki usije ukamnajisi Samsoni. Lakini bahati mbaya Samsoni haoni kama kile kitu kilikuwa na nguvu kwake, haoni kwamba lilikuwa na maana, na lazima mama yake alimfundisha. Kama mnakumbuka, kuna wakati nifundisha nisema huyu inaonekana mama yake Manoa alipokaa chini akamfundisha habari ya namna alivyopatikana, mpaka akamwambia siri ya nywele zake, akamwambia mtu yote asikunyoe. Lakini cha kushangaza anapokutana na makahaba, nilikwambia yule Delila tunayemsoma hakuwa mwanamke wake wa kwanza, alishaendaga mpaka kutafuta wanawake kwenye vijio vya wanaojiuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anakaa na Delila, siri ile ile aliyefundishwa na wazazi wake, yani siri ile ile aliambia jitunze mwanangu hivi. Alafu ukininyoa nywele si utafanyaje? Anajifanya anatoa siri, alafu siri zinazokaribiana na ukweli. Maana si nywele zangu ukizifunga funga hivi itakuwa hivi, lakini asemi zikatwe. Anakaa tena, si nywele zangu. Sasa huyu mtu kwa nini anarudia nywele nywele nywele? Ina maana huko ndo kwenye siri, mpaka anafika wakati anatoa ile siri. Tunajifunza mambo mengi sana kupitia Samsoni. Unaweza ukasoma, lakini kitu kibaya tulichokiona alipoanza kuoa, alioa nje ya utaratibu. Ndio mzazi tunapokuja kujifunza. Wewe mzazi, watoto wako wanaoa katika utaratibu au sio? Ninataka nikwambie hivi, wewe mzazi, kama ulimfundisha mtoto wako habari ya njia ipasayo, yeye akakengeuka, uwe na amani kabisa, uwe na amani kabisa. Nakwambia leo kuna watoto kama tunaona hawa watoto baadaye tumemwona Daudi yeye aliishi, lakini Absalom alikufa. Tutamwona hapa Samsoni. Samsoni yeye alikuja kufa. Nitakwambia kwa habari ya watu wengine wapo hai hapa saizi ndo wanakazana kujiposti. Yaani mzazi aliwafundisha kwa ugumu mpaka ikapata shida. Tutaangalia watoto wa Eli mpaka Eli anakuja kuanguka na kuvunjika shingo. Lakini leo ndo ataanza kujiposti baada ya kuwa watumishi wa Mungu wameshahangaika. Alitoa ushuhuda mtumishi wa Mungu mmoja, alikuwa anatokea nchi gani? Sitaki kusema. Baba yake ni mtumishi kabisa, ni askofu. Lakini yeye alifika miaka 14 alikuwa analala kwenye mahandaki, alivuta bangi, amevuta bangi sijui mpaka miaka 20 na ngapi. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri, ni mwalimu mzuri wa neno. Kwanza mimi hata nilipofikafika siku ile namuona anafundisha, yaani dakika 2 tu Roho Mtakatifu ameshashuka. Dakika 2 tu watu wameshajaa Roho Mtakatifu, neno lenye mguso. Lakini akikuhadisia namna, anasema kabisa nyumba yao wamezaliwa na baba yao alikuwa mtumishi wa Mungu kabisa, lakini ukengeufu katokea. Kwa hiyo usikate tamaa, wataenda kushoto, wataenda kulia, magharibi, mashariki. Amini neno lako lililopanda ni lazima litakuwa, lazima litaota. Na ndio maana nikufundisha hata baada ya Samsoni kukengeuka, baadaye alilikumbuka lile neno, nywele ziliota tena, akamgeukia Mungu, akamwambia Mungu mara hii tu. Kwa hiyo kama ambavyo inavyosema katika Ezra 9 mstari wa kwanza hadi wa pili, Nehemia 13 mstari wa 23 mpaka 27, tunaona kuna tukio hapo la uoaji ambalo halikufanyika sawa sawa, na inaonekana kabisa waliotoa mwanya walikuwa ni wazazi wake. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ndugu wazazi, changamoto hizi zipo kwenye hii jamii. Nguvu za Samsoni hazikuondoka ghafla. Ndivyo ambavyo watoto wengi wameigiza ghafla, wameigiza kwenye familia, wameigiza kwenye familia. Kanakuwa katoto mpaka kanakuwa katumishi, anakwambia naondoka sasa hivi, naenda Mbeya, naenda wapi? Kakifika huko kanafanyaga nini? Shaga kule aliacha mtoto, kule aliacha mtoto, kule aliacha hivi. Hazikuondoka ghafla. Ndivyo ambavyo pia watoto wetu makanisani wamezaliwa kwenye hii dini, wamezaliwa kwenye hizi dini, ni kama wameokoka, lakini hamna kitu, hawajaokoka. Kaa nao wafundishe, wafundishe habari za huyu Mungu, wamhofu Mungu wao, usiamini tabia yao. Wao hii dini za kilokole ni dini kama dini zingine. Wewe ulitoka Roma ndo dini yako. Yeye amezaliwa huku huku TAG, amezaliwa huku huku EAGT, ndo dini yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwepo wakati ambapo kijana ataamua kubadilika mwenyewe bila kufuata dini ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimalizie tu na watoto wa Eli kutoka Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, soma hadi 36. Watoto wa Eli. Eli alikuwa ni kuhani nyumbani mwa Bwana. Wengi tunasoma makuhani namna alivyokuwa na sifa, kupeleka sadaka mbele za Bwana. Lakini watoto wa Eli, Biblia inasema watoto wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu. Ni nani mzazi leo ambaye anataka kuwa na watoto wasiofaa kitu? Walikuwa waovu. Israeli nzima ilikuwa inajua. Walilala na wanawake hekaluni. Inaonekana pia na zile nyama zilizokuwa zinapelekwa za kuteketezwa kama dhabihu, walikuwa wanakula ovyo, hawakujali nyumba ya Bwana. Lakini unaona mara nyingi Eli alionywa, hakufanyia kazi. Alionywa katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 29. Alionywa katika Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wanaingia vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa Eli wakauawa. Sanduku la Bwana likachukuliwa na Wafilisti. Mungu atusaidie sana. Watoto wetu ambao tunakuwa tunawazaa lazima wawe faida katika familia yetu. Anatokea mtoto Samueli anayeitika sauti ikimwita, anasema umeniita Eli? Anasema si mimi niliyekuita. Anakaa kidogo tena analala kule hekaluni. Anasema uliniita? Anasema sijakuita. Anaenda mara kadhaa, anakaa chini, anamfundisha Samueli kwamba Samueli, ukiona sauti imekuja tena sema, wasema Bwana mtumishi wako anasikia. Hivi haya Eli aliyokuwa anafundisha huyu Samueli, ilishindikanaje kumwafundisha watoto wake hao kina Fineasi? Ilishindikanaje kuwafundisha hao watoto wake kina Hofni? Lakini Mungu wetu atusaidie. Ndio maana nilikwambia wakati unapotumika mbele za Mungu, tumwombe Mungu alinde watoto wetu, tumwombe Mungu atusaidie, kwa sababu kila mtu anatamani watoto wake wawe baraka, wawe baraka kwa wanadamu, wawe baraka wawe baraka hata kwa Mungu. Wasiwe tu watoto wanaomjua Mungu lakini mtaani ni wahovyo, hakuna wanaowafurahia. Leo wewe utazeeka, unayenitazama mtu mzima, watoto wako lazima wachukue nafasi yako. Walio serikalini wanatamani hivi, wajaji wakubwa, sijui wabunge, sijui mawaziri, marais wa nchi, na wenyewe na watoto wao wanatamani watoto wao wawe somewhere, wawe mahali fulani. Lakini mkijifanya mko bize, mkijifanya hamwezi kusikia, lisikieni neno hili kwamba ni lazima kizazi chetu tukifundishe kumcha Mungu. Wafundishe watoto wako hofu ya Mungu. Hata kama wewe humchi Mungu, waache wao wamfuate Mungu. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Wakati huu ninapomalizia, nilikwambia ni mimi Mwalimu Stella Mwakigeli ninaongea na wewe, lakini nina uhakika ni Mungu anaongea na wewe. Usiwe kimya unapoona tabia za mtoto wako sio nzuri, usinyamaze. Ukisikia kwa mwenzio anakuambia mtoto wako ana tabia hii, usione anaonewa. Mshukuru Mungu, mwombe Mungu, mwambie Mungu nisaidie. Na mimi kabla sijamaliza kipindi hiki nataka nikuombee. Kama una mtoto wako pamoja naye, naomba umshike mikono yako. Hawana mama mwingine, hawana baba mwingine, wanaye wewe. Hawana mlezi mwingine. Inawezekana ndio maana wakati umepata nafasi ya kunitazama, ninataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye hai, uliyetupa watoto wetu katika nyumba zetu, umetupa watoto katika jamii zetu, umetupa watoto katika makanisa yetu. Ninakusihi Mungu, mtazamaji wangu huyu Bwana ukamsaidie, na msikilizaji wangu huyu ukamwezeshe kumpa amani katika ndoa yake, kumpa amani katika familia yake, ili Mungu katika watoto wake aliowazaa wengine ukajitwalie watumishi wako, ukawalinda na kuwatunza. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uweza na nguvu zako. Ninakuamini utatupa nafasi nyingine Mungu ya kuendelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea. Utatupa uzima Bwana kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba haya Baba katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Basi nakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vya Sibuka Vinavyoendelea, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kama utakuwa na maswali au una ushauri, unaweza ukauliza kwa 0752 376173 au utatumia namba inayopita mbele ya runinga yako, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.